Yaani tunatakiwa Watanzania, kama tu bahati nzuri tuna rais mzuri, leo tuna mambo mazuri, tumebakiza sehemu mbili tu ambazo tukishinda hizo Tanzania itakuwa heaven, ambayo ni mahakama na polisi. Tena polisi wa barabarani. Polisi wa barabarani nalo ni tatizo. Yaani mahakama ikimaliza ikaamua kabisa ikamwogopa Mungu, tunakuwa mbinguni Tanzania. Hapo tu ndo tumebakiza. Na wananchi nao kuharakisha kutoa rushwa. Kuna haja kuharakisha, unatoa rushwa ya nini? Kama una haki, simamia haki yako. Mimi japo sikupata haki yangu, lakini nikasema kuliko nionge, bora iende hela. Lakini Mungu wa vita yupo. Utamnyima mwanadamu haki, lakini Mungu atamnyima haki yake. Kwa hiyo ni lazima tufanye hii kazi, ni ya kimungu. Kazi ya mahakama ni ya kimungu, inahitaji Mungu zaidi ya wanadamu. Kwa hiyo mimi nawapongeza na naamini leo kilele chetu kitaleta mabadiliko. Sio mnafanya mambo yanaendelea yale yale, hotuba hizi hizi, lakini hazileti badiliko. Tunahitaji mabadiliko.
Kuna migogoro mingi inajitokeza na haitoshi mahakama kuwa huru na kutokuingiliwa na chombo au mihimili mwingine ili kuchangia katika uwekezaji nchini na ukuaji wa biashara nchini, bali ufanisi na usahihi katika maamuzi yanayohakikisha ulinzi wa haki miliki za wawekezaji na kuhakikisha maamuzi yanayotolewa katika mahakama zetu yanatabilika, yaani certainty in decision. Na ni nguzo muhimu zinazochangia katika ukuaji wa biashara na uwekezaji nchini.
Ni dhahiri kuwa mahali popote duniani ambako kuna viwanda vya uwekezaji ambavyo vinaendesha biashara na miradi mbalimbali, hakukosekani migogoro ya kibiashara ambayo inatokana na uwekezaji. Migogoro hii ni ya kawaida kujitokeza kwa nchi yoyote ambayo uchumi wake unakuwa. Mara nyingi migogoro hii imekuwa ikiishia mahakamani, na hapo ndipo wajibu wa mahakama na wadau unapoonekana katika kuhakikisha uwekezaji unafanyika na uchumi unakuwa. Katika kuhakikisha hilo, mahakama imejitahidi kuweka mazingira wezeshi kwa uwekezaji kwa kuhakikisha yafuatayo: Kesi zinasikilizwa na kutolea maamuzi kwa wakati. Mahakama ina mchango mkubwa kuhakikisha kwamba sheria inapata tafsiri sahihi mara tu migogoro ya biashara inapofikishwa mahakamani. Mahakama inawajibika kuhakikisha kwamba mashauri yanasikilizwa haraka. Kauli mbiu ya mwaka huu imelenga mfumo wa sheria ambao unamhitaji mwekezaji na mfanyabiashara ambaye ana kesi mahakamani kuweza kusikilizwa na maamuzi kutolewa kwa haraka ili mahakama isiwe kikwazo cha kusababisha kudorora kwa shughuli zake, na hii yote ni kumpa nafasi ya kufanya biashara zake ili maendeleo yapatikane ambayo yatachangia katika ukuzaji wa uchumi wa nchi. Mahakama ina jukumu kubwa kuhakikisha usawa mbele ya sheria kwa watu wote. Hivyo basi ni jukumu la mahakama kuhakikisha kwamba migogoro inatatuliwa kwa wakati na kwa weledi wa hali ya juu na kwa kuzingatia sheria na kanuni ili kuepuka shughuli za kiuchumi.